Maraga alisema hata uchaguzi iletwe mara 10 atanullify kama iko na hiyo makosa. Sasa wacha nikueleze vile kunaweza enda, vile kuko ili hii Kenya ikae vizuri. For example, sasa Yesu aseme amekuja kufanyisha uchaguzi. Baada ya hiyo uchaguzi kuisha, utasikia tu mimi najua Yesu vizuri. Yesu alifanya hapa mbinguni akasulubiwa sababu ya hiyo maneno. Hiyo nimekataa na nimesema siwezi kubali. Haya, kufanywa maandamano nini nini, Maraga anullify hiyo uchaguzi. Yesu afanywe maandamano atoke kuwa kiongozi, apande aende. Sasa kusemekane nani atafanyisha uchaguzi. Haya, kuletwe nani, Raila aambiwe sasa ule atafanyisha ni bibi yako. Sasa bibi amalize atangaze. Aseme mimi kura ipigwe ipigwe Uhuru ashinde. Sasa akishinda sasa aambiwe kunasemaje? Mimi unajua kawaida ya boma. Bibi tulikuwa tumekosana kitambo. Na ndio maana alifanya ukarabati. Sasa hii siwezi kubali. Haya, kufanywa maandamano aondoke aende nyumbani. Sasa aulizwe kutaendaje? Sasa wewe ndio utasimamia. Asimamie. Akisimamia Uhuru tena ashinde na milioni 10. Sasa aseme uchaguzi lazima ifanyike wa haki na ukweli. Uhuru Kenyatta mimi nimeshuhudia, mimi ndio nilimuibia kura. Sasa mimi kwa sababu irregularity lazima uangalie au uangalie nani aliiba. Mimi nimeitikia, ni mimi nilimuibia. Kwa hivyo sasa mimi nasema uchaguzi nimekataa hata kama mimi ndio mwenyewe nimefanyisha. Sasa tena ipelekwe ianarifaiwe. Ikianarifaiwa sasa aulizwe sasa kutafanyaje? Wewe umefanyisha, mtu amefanyisha, Yesu amefanyisha, nani atafanyisha? Sasa aseme hiyo lazima sasa tugawane. Kwa sababu hii Kenya hakuna mtu anaweza fanyisha uchaguzi. Hiyo ndio inaweza okoa Kenya kama uchaguzi huwezi tumia pesa.